Hi guys, welcome to my channel. Ukiangalia hapa unahisi niko wapi? Hebu drop a comment yako hapo chini kwanza nione. Yaani uotee kwanza niko wapi. Ukiangalia hii picha inakupa radha kama niko wapi. Hebu angalia mazingira yalivyokuwa mazuri. Oh my God. Tizama kwanza mazingira yalivyokuwa mazuri. Ukiangalia hapa unaweza ukahisi labda niko Zanzibar kwa wale wote ambao wanaijua Zanzibar. Lakini jibu ni hivi, siko Zanzibar, niko Omani hapa. Hapa ni Rustaq. Ukiangalia haya mazingira ni ile nyumba za zamani zilivyokuwa na ule ujenzi na nyumba za zamani. Sehemu hii ni sehemu ya utalii, watu huja sehemu kama hii kuja kuenjoy, kujifunza vitu mbalimbali zamani kulivyokuwa. Sasa ungana nami kwenye hii video mpaka mwisho ili ujifunze vitu mbalimbali hapa, useme kwamba Omani naiona sasa, zamani haikuwa hivi, zamani ilikuwa vingine na sasa iko hivi. Ungana nami mpaka mwisho, twende sawa. Hapo unavyoona hii ni milango ipo kama vile Zanzibar, lakini ya ujenzi wa nyumba za kizamani. Unavyoona hapa, huu ni mtaa, hii ni njia napita naelekea huko mbele. Nitakuonesha kote. Nyumba hizi zina ghorofa juu na chini. Kwa wale wote ambao wanaijua Zanzibar, mji mkongwe, ukiangalia hivi unaifananisha sana. Yaani kupo vizuri sana, ujenzi wa kizamani ulikuwa huko mzuri sana. Yaani hauchushi, ukiangalia unapenda uendelee kuangalia. Haya ni mazingira kama unavyoona humu juu mna hizi taa. Zamani kwa tunatumia taa kama walikuwa wanatumia, tunasema walikuwa tunatumia. Walikuwa wakitumia taa kama hizi. Unaziona ziko humu ukutani humu juu, walikuwa wakitumia taa kama hizi, zimewekwa kwa ustadi sana. Lakini leo hii ukipita unakuta mjini humo mataa na nini na nini kupo hivi, lakini Oman unaiona sasa, zamani ilikuwa kama unavyoona hivi. Kwa hiyo imebadilishwa. Yaani mambo yamebadilika, kumependeza, kumechange. Mkono wangu kushoto kuna nyumba inaonekana hapa kidogo, ngoja nisogeze kamera vizuri uione kuwa huu ndo ujenzi wa kisasa sasa. Ukiangalia mbele yangu hapo mkono wa kulia unaona huu ujenzi wa kisasa ndo nyumba za sasa hivi zilivyo. Lakini zamani kwa nyumba kama ile pale unaiona mbele yangu kulikuwa kuna ujenzi kama huo, nyumba zilikuwa hivyo. Kwa hiyo sehemu kama hii watu wanakuja, wanatembea, wanaangalia, wanajifunza vitu mbalimbali kuwa zamani ilikuwaje na sasa watu walikuwa wakiishi vipi, walikuwa yani hivyo ilikuwa raha sana. Kwa hiyo na wewe hapa leo nakuonesha ujifunze kitu, uangalie zamani watu walikuwa wakiishi vipi. Usichoke, angalia hii video mpaka mwisho, kuna mambo mazuri huko. Yani utaona hapa. Nitakuonesha, nitaenda juu, nitapita humu ndani kwa sababu kuna sehemu bado kumepambwa vile vile ukumbini, ukumbi, yani sebule za wanawake, za wanaume, vipi wanawake wakitengeneza majiko yao, walikuwa wakipamba mazingira yao, ilikuwaje, walikuwa wakiishi vipi kina mama, na kwenda kukuonyesha hapa. Kwa hiyo fuatana na mimi mpaka mwisho, uenjoy kabisa, ujifunze. Uone. Unaona nyumba za zamani zilivyokuwa, lakini sasa hivi hapa napanda juu na kuonesha hii ni ngazi. Ngazi za sasa hivi zimekuwa za chuma nini za nini, lakini zamani kulikuwa najengwa ngazi ya kiustadi kama unavyoiona hii hapa. Napanda juu, hii ni ngazi naenda juu, wanakuanika nguo huku, unaona kama hivi ni sehemu ambako unaweza ukaja ukapumzika, ukaangalia mji ulivyokaa, ukalala nini na nini, yani ile mchana au jioni pale. Hapa unapoona ni chini sasa, kwa sababu mimi niko juu, hapo ni chini. Hiyo ni njia ambayo imepita mtaani, yani katikati ya mtaa, njia zile za wapita kwa miguu. Hapa niko juu kama unavyoona. Hii hapo unaiona hapa ni ngazi ya kushuka chini. Hapa sasa nashuka chini. Nikakuonesha huko kote. Jikoni kulivyo, sebuleni, yani mambo chungu mzima hapa. Nashuka chini nikuoneshe vizuri kabisa, uenjoy na ufaidi na ujifunze vitu kuwa mji unaoona sasa zamani haukuwa hivyo. Mambo yamebadilika, kumekuwa tofauti, lakini wanasema cha zamani pia nacho kizuri. Hapa ni sebuleni. Yaani ni ile sehemu ambayo panapowekwa vyombo na nini. Tunahitaji sehemu ya kupanga vyombo, panaitwaje pale? Siku hizi tunaweka tunasema jikoni, si ndio? Zamani ilikuwa sehemu yani hivyo, sijui inaitwaje. Hapa ni vyombo naona vimepambwa hivyo, zamani vilikuwa kiweka, ilikuwa hakuna makabati, wanatengeneza kama hivyo vizuri, kiustadi kabisa. Hii hapa ni redio ya kizamani, redio hizo. Hapa ni sehemu ile pamepambwa, kuna karibu na TV ile pamewekwa midoli midoli nini, vitu mbalimbali kumepamba hapo fresh kabisa. Hivi ni vyungu vya maji. Yaani maji yakiwa humo baridi, hakuna friji, ilikuwa kama hivyo wanaweka maji humo. Hii ni jikoni. Zamani kulikuwa jikoni kama hivi. Hebu twende nami kwanza uone jiko kulivyokuwa kukipambwa. Angalia kiustadi kabisa, mama amepamba vyombo vyake, kuna Kinu hapo unatwangia kisamvu na nini na vitu mbalimbali, karanga nini kwa anatwanga kama umekuwa kuna mashine kama leo, lete mashine ni sage hizo karanga, kwa kitwanga kuna hichi kinu unachokiona hapa. Hapo kuna mabirika hayo ya chai, ya kupikia kahawa nini, kumepangwa kiustadi. Hapo ni masufuria hayo makubwa, miko hiyo, visufuria vidogo vidogo na kila kitu, vijiko nini, kumepangwa yani vizuri kama hiyo ni jiko la zamani lilivyokuwa hapo, mabakuli na nini, yani hivyo. Huku ni chooni au bafuni. Bafu za zamani zilikuwaje? Hebu fuatana nami kwanza. Unaona hapo kwanza unapoona hiyo ni ya kuwekea maji bafuni, sehemu ile unapoingia kuoga, hicho ni chungu ambacho unawekea maji. Kwa kuoga sio ile bomba la mvua kama siku hizi ile raha tu. Kwa hiyo kwa kuweka humu maji yametulia kabisa, unaoga. Huku unakoelekea ni chooni. Choo, yani kwa kutenganisha bafu huku na choo huku. Kwa hiyo huku unakoelekea ni chooni sasa. Unaona hichi ni choo, unatoka zako chooni, unamaliza, usha enjoy mwenyewe, unarudi kule bafuni. Huku ni chumba cha akina mama cha kubadilisha nguo, labda ukiwa na mtoto. Hapo unavyoona ni mfano wa mtoto, yani kitanda chake. Huyu ni mama, kitanda chake ni hichi hapa. Umeona? Hapa sasa napanda juu tena, naangalia mlango wa kuendea juu, yani iko upande mwingine. Kwa hiyo huu ni mlango ambao wa kutokea juu tena upande mwingine. Hapa ni sehemu ya kusoma soma vitabu, kama vile ni chumba cha kusalia. Unaweza ukaingia hapo ukasali, ukasoma vitabu hapo, ukasoma dua na nini, hivyo siku yako inakuwa imeisha hivyo. Humu ni ndani mote napita. Hii ni ngazi tu inaonekana kuelekea juu, lakini nilijaribu kutaka kupanda lakini nikaona kumefungwa, kwa hiyo hakuendeki. Nikashuka chini, nikaja upande huu mwingine tena na kuonesha hapa. Ni sehemu ambapo pamepambwa vizuri kabisa, yani hivyo. Tunahitaji sehemu ambapo unapamba tu vyombo, tunahitaji siku hizi dining kama sehemu ya kulia, sijui kama hivyo. Hapa ni ukumbi wa kina mama. Zamani ukawekwa mito tu kama hivi unakaa. Yaani una relax, unanyosha miguu, unaweza taka mfano umekaa umechoka unaweza ukajilaza hapo. Hicho unachokiona hapa ni kama vile mfano wa kile chetezo eh? Lakini ni pambo zuri sana ambalo limekaa hapo, mama akapamba ukumbi wake smart kabisa. Hapa sasa nikawa naenda juu tena. Upande mwingine tena naenda juu. Humu ndani ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa najaribu naenda juu tena nikaangalia upande mwingine kumekaa vipi. Nilipofika huku nilijifunza vitu vizuri sana. Sehemu hii unayoiona hapa watoto walikuja kujifunzia huku. Hapa ni bango la yule mtu ambaye anapatunza hapa. Kwa hiyo ukifika sheria zote unasoma pale kwenye bango. Basi hapa sasa ni sehemu ya watoto kuja kuhifadhi Qur'ani na nini, wanasoma hivi. Hapa sasa ngazi zimeshuka. Unaona ngazi zilivyo hizi. Hapa sasa unashuka chini, lakini kwa ustadi kabisa. Huku ni mlangoni vile, kabla hujafika sehemu hii ya utalii, ukiingia humu ndani